Ni furaha kwa wanafunzi wa kidato cha nne waliokamilisha mtihani wa kitaifa wa KCSE kote nchini. Wizara ya Elimu nayo imetoa hakikisho kuwa matokeo ya KCSE yatatangazwa kabla ya kufunguliwa kwa shule tarehe 23 mwezi Januari mwakani.
To let our children know their status before the schools open on 23rd. So it means we have a very short time, and therefore we are kicking off all the exercise.
Aidha, kufuatia visa vya udanganyifu vilivyoripotiwa katika mtihani wa kitaifa wa KCPE, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ametaka walimu na waliosimamia mitihani hiyo kushtakiwa.
Those are very small children who cannot do anything on their own. So if the government is saying that they were involved in examination cheating, we will not believe the council until we see adults who are manning those exam centers arrested and prosecuted.
Vilevile, baada ya kisa cha majonzi kushuhudiwa katika shule ya msingi ya Moi Commonwealth mjini Bungoma
Haiwezekani watoto mumekuwa wazazi.
kufuatia matokeo duni waliopata tangu kuanzishwa kwa shule hiyo. Sasa baraza la mtihani nchini KNEC limesema mtu yeyote aliye na malalamishi kuhusu matokeo ya KCPE yaliyotangazwa wiki hii basi wana haki kufuata sheria.
Any candidate who feels that they have a query on either the way their names were captured or their marks, they have the right to request for us to verify their results.
Harriet Chimea, runinga ya K24.